Imefanyika kwa ukubwa zaidi, ambapo itaenda sambamba na mkutano mkuu wa maafisa ustawi wa jamii nchi nzima. Lakini wiki hii imeanzia kwenye halmashauri huko huko, pia kwenye ngazi za mikoa. Kifupi nchi nzima inaadhimisha. Alafu kilele chake sasa kitakuwa tarehe 30, ambapo mgeni rasmi atakuwa Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na hapa tupo kwenye viwanja vya Chuo cha Ustawi wa Jamii ambapo tunaona wadau wengi wamejitokeza kuja kutoa huduma zinazoenda sambamba na wiki hii. Huduma za ustawi wa jamii ni nyingi sana, ni mnyororo mrefu sana. Kuanzia huduma za watoto wachanga wanaotazama kwenye vituo vyetu mchana, daycare centers. Tuna huduma za makao ya watoto, tuna huduma za makao ya wazee, tuna huduma za wanaohitaji kuwasili watoto, yani mtu hana mtoto au couples hawana watoto, mume na mke wanahitaji kuwasili mtoto awe wao. Tuna huduma za msaada wa kisheria na huduma za kufuatilia masuala yote ya ustawi wa jamii, migogoro mbalimbali ya mahusiano ya ndoa zinapatikana hapa, lakini haziendi hivi hivi bila washirika wake. Tuna dawati la polisi jinsia liko hapa. Hapa tuna wenzetu wa sekta ya sheria wako hapa. Hapa tuna wenzetu wa sekta ya afya wako hapa. Mambo ya ukatili hayaendi hivi hivi, nyuma yake kuna migogoro ya kiuchumi. Hapa kuna taasisi mbalimbali zinazozungumzia masuala ya kiuchumi, lakini tuna wenzetu wa nchi mbalimbali ambao wameungana nasi. Tuna Zambia, tuna Ethiopia, tuna Rwanda, tuna Burundi, tuna Nigeria, tuna Ghana. Wote wako hapa na nchi zingine wanaendelea kufika. Kwa hiyo ni tukio kubwa la aina yake kwa mwaka huu ambalo linakwenda kuamsha mwangwi wa uwepo wa sekta ya ustawi wa jamii ambayo ni sekta inakuwa kwa kasi kubwa sana na mahitaji yake ni makubwa sana kutokana na mazingira ya ulimwengu wa kisasa. Sasa kauli mbiu ni pata msaada wa kisaikolojia, imarisha afya ya akili. Pata msaada wa kisaikolojia, imarisha afya ya akili. Ndugu wananchi wote mtakao tusikiliza walioko Dar es Salaam, karibuni hapa ustawi wa jamii, mje mjionee huduma mbalimbali. Ukizunguka kwenye mabanda haya yako zaidi ya 40, utatoka utaielewa sekta ya ustawi wa jamii ni kubwa kiasi gani na inahitajika kiasi gani katika kustawisha maisha yetu. Lakini mlioko mikoani na kwenye halmashauri mbalimbali hivyo hivyo, nendeni mkatembelee muone. Mnakuwa na mambo mengi yanayowatatiza, yanahitaji msaada wa kisheria, yanahitaji msaada wa kiustawi wa jamii, yanahitaji kuelewana na mahusiano, yanahitaji afya ya akili ipate tiba, unahitaji kujua hata mnyororo wa fursa za kiuchumi. Ukienda ustawi wa jamii watakuelimisha, watachambua tatizo lako na watakuunganisha na mifumo. La mwisho niseme hivi, tuna shida kubwa sana katika ustawi wa jamii. Watoto waishio na kufanya kazi mitaani wanatoka majumbani kwetu huko wanakimbilia mitaani. Kati ya Aprili mpaka Julai mwaka huu zaidi ya watoto 4,000 na zaidi wameokolewa na kampeni endelevu hii inayofanywa na ustawi wa jamii. Changamoto inakuwa tukiwarudisha majumbani, uzembe unatokea tena, wanarudi tena mtaani. Inakuwa ni nenda, inakuwa ni rudi. Lakini unakuta mzee nyumbani, baba, mama, ndugu, jamaa na marafiki wametulia tu, wanaona ni jambo la kawaida, eti wamelizoea. Hii inatukwamisha sana kumaliza changamoto ya watoto waishio na kufanya kazi mtaani. Tunajua nyumbani kunaweza kuwa kuna changamoto. Tunajua kuna watoto watukutu, kuna watoto pia afya ya akili sio nzuri. Nini unatakiwa ufanye? Wewe ukishagundua kwamba huyu hatuelewani, huna sababu ya kutumia nguvu nyingi, huna sababu ya kumsusa. Piga namba 116, watakuitikia, utawaeleza. Masaa 24 wanapokea hiyo simu. Huduma za ustawi wa jamii zitakufikia huko, lakini huwezi kupiga simu. Nenda serikali ya mtaa, jieleze, nenda halmashauri, sema. Yule mtoto achukuliwe kabla hajaondoka nyumbani na kukimbilia mtaani. Tuna marekebisho ya tabia za watoto. Tuna wazazi wa kuaminika wanaweza wakaa mtoto wako wakamtengeneza, na tuna vyuo.
UFM.